Iron Lady, yes?
Iron Lady.
Wajua sasa mimi nataka kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu vitu zote ambazo nimeona kwa hii safari naweza nikasema ni Mungu. Unaona wakati ile Yesu alikuwa anatembea kwa unasema the Sea of Galilee, akapata kama walikuwa wanajaribu kutafuta samaki usiku mzima na hawakupata. Na baadaye Yesu akasema pengine mnaweka hii net in the wrong side of the boat. Now can see Kenya must have been putting the net in the wrong side of the boat. Ndio maana hatujashika samaki, ndio maana kuna njaa, kuna umaskini, lakini yetu tunaona kama Mungu ni anatengeneza. Inasemekana kama kiti ni yako usipiganie, itakuwa yako. Now there is an African proverb that says that if the throne is yours, don't fight for the throne. For us, you are not fighting for the throne. Wenye wanapigana throne, unasikia vile wanafanya mambo yao, wanaitana majina. Wengine wanaitwa two term, wengine wanaitwa one term. Sisi hatuiti watu majina. Sisi kazi yetu ni ya Mungu. Sasa nataka kushukuru Mungu. Ya pili nataka kushukuru familia yangu kwa sababu najua kuwa huko nje na wanawacha watoto hapa nyuma, pengine wamejaribu ku struggle, ni ngumu. Hata my brother there Philip ametoka Mombasa kusimama na mimi. Asante sana my brother. I have another brother Tony all the way from Mombasa, wamesoma karibu na mimi. Wajua mimi nimekuwa kwa miji mbili. Nairobi tumekuwa Kibra. Philip tulikuwa naishi naye Kibra hapa Katwekera. Na Mombasa tunaishi Bokole. Bokole inaitwa mwisho maisha. Penye hata ukienda huko ili utoke kwa hizo vitungo viduni ni ngumu sana. Unaweza kuwa umekula bangi na imeenda na wewe. Inaweza nini? Wayani? Yes. Unaweza enda na chochote. Sasa nashukuru Mungu. Pia nataka kushukuru sana Hekima Alliance Party. Wamesoma na mimi, hata walikuwa wanatafuta updates. Team Evolve ikiongozwa na mwenyekiti wetu ambaye sasa ana present bunge mambo ya Sovereign Wealth Fund. Anaitwa Charles Ole Kabaiku, ametuma deputy chair ndiye amekuja akamwakilisha hapa. Wamefanya kazi mingi sana. Kenyans diaspora nilikutana na wao pale, na pia nimekutana na Fordham University pia ninataka kuwashukuru Wakenya wote na mapastors, ona mabishops wako hapa, wameacha makazi zao wakakuja hapa walete baraka zao hapa airport. Barabara sasa itaanza airport. Tushafika airport. Hatuko Mombasa sasa, sivyo? State House iko hapa karibu. Tungoje nini? Kura yako tu. Ama namna gani? Na wananchi nataka kuambia hivi. Kuna either you pay the cost or you pay the price. To pay the cost is hiyo siku funga tumbo yako. Hata wakupatie nini, hiyo siku lala njaa siku moja, alafu tuchukue uongozi, hautalala njaa tena. Lakini ukikula hiyo siku utashiba siku ngapi? Moja.
Moja.
Baadaye watapeli watakonani ati watafanya, watafanya, watapanga, watafanya. Sisi hatufanyi, sisi hatutafanya, wataona ikifanyika.
Watatenga.
Hakuna badala kutuambia ati unaita press conference kutuambia inanyesha, ati inanyesha hapa Kenya. Hii ni na sisi tunaona mvua ikinyesha, hakuna kupiga press conference. Sasa nashukuru hayo yote. Nataka kuelezea tu kidogo kila kilifanyika huko New York. Kwanza, kuamua kwenda New York kufika tarehe 27 huko ilikuwa Mungu ndiye amepanga. Kwanza, Fordham University New York, wanajua New York ndio the largest city in the world. Walisikiza mtoto wenu kwa baraka za Mungu. Ni mtoto ambaye amezaliwa na katekista, kwenda kuongea New York, kuongea na the world leading economist, the largest city in the world, the financial capital of the world, the financial capital of capitalism. Walinisikiza nikawaambia kuna uchumi inaitwa Solomonic economics, uchumi ya hekima. Wakaniambia hii ni hekima kweli. Tukakaa na wakani interrogate for one hour, wakakubali, wakanunua vitabu zangu zote, nilikuwa nimebeba bag mzima, wakanunua. Wakakubali ya kuwa kuna mtu ametoka Kenya na ametoka Africa, the son of Africa, the way Sia said. The son of Africa has told them that Africa will not walk the route of Europe, will not walk the route of the US, not walk the route of Asia. We are not Asianomic.
We are not Euronomic. We are not Americanomic. We are Solomonic. Hekima ambayo Mungu ametuletea nayo kama Afrika ndio tatukomboa, sio mtu atatukomboa. Hakuna hekima ya World Bank, hakuna hekima ya IMF. Hekima ni hapa hapa. Ndio maana chama inaitwa Hapa Hapa. Tunasema hekima mashinani, tunasema rasilimali mashinani, tunasema matunda mashinani, alafu heshima, watatuheshimu kama tuendi huko. Ndio maana nilisema at 100 years hakuna vile Mwafrika ataenda Ulaya ku beg. An old man of 100 years cannot beg and borrow. Afrika itapeana deni na itatoa msaada kwa Amerika. Niwaambie ukweli, nilienda New York kama kuna campaign ya mayor. Nilikuwa kwa hiyo campaign. Wacha nikuambie Wakenya wenzangu, nilikuwa na distribute chakula. Kuna mahali inaitwa The Bronx. Watu walingoja chakula kuanzia saa 5 mpaka saa 10 na saa 11 bado wanangoja tu. Na hapa Afrika sisi hatuwezi ngoja chakula kwa sasa hivi ukijaribu kufanya kampeni watu wanangoja watakutusi. Sisi hatuwezi. Amerika wanangoja chakula for 8 hours wanangoja. Nilidistribute chakula America. How can a son of Africa distribute food in America? Africa will feed America. Africa will feed Europe. I have a dream that Africa will feed the world. The richest continent in the world ni Africa. We cannot beg when we are rich.
Yes.
Sisi ni tajiri, tutawaajiri kazi. So hiyo ndio vision yetu. Sisi hatuna fitina na mtu. Ya pili, nilikuwa Amerika wakati kulikuwa na New York Marathon. Nilienda kwa kikao penye Tegla Loroupe alikuwa anapata kibali kikubwa ya dunia mzima, Global Connect. Our dear Tegla Loroupe alitumia kipawa Mungu alimpa, akatumia mambo ya kuleta hii mambo ya conflict areas. Saa hii kuna shule ambayo iko na 700 girls wanasoma huko. Tunataka kushikana na yeye tutafute rasilimali ili watoto wasome leo, sio kesho. Unajua kuna watu wa siasa wanakuambia nikiwa president, nikiwa president. Wewe unakuwa president siku gani? Mimi naitwa president out of office. Yule president ambaye yuko kwa ofisi na kazi anafanya, mimi ndio niwakilisha Kenya kuchukua zawadi ya global kupeana Tegla. Tulikuwa na yeye na nataka mpigie Tegla makofi sana.
President waiting.
Tegla showed the world penye kulikuwa na women and men from different countries wanashindana na yeye, alishinda, nikashukuru sana. So hiyo ilikuwa kitu mingine, ilikuwa mzuri sana. Ya mwisho ilikuwa hii siku nilienda kuona football club kwa hii club basketball kwa hii team inaitwa the Knicks, New York Knicks.
New York Knicks.
Nilikuwa huko tarehe 3 mwezi wa 11 na nikiwa hapo nikapata Pope John the Second, Pope John Paul the Second pia alikuwa hapo tarehe 3 mwezi wa 11. Nikasema hii ni Mungu. Kwa hivyo hiyo ofisi tunatafuta ya kuongoza nchi ni Mungu alishatengeneza. Ndio maana mimi nashukuru, hata nashukuru tena zaidi. Sina wasiwasi na hiyo hata kidogo. Sasa niko tu na maneno matano nataka kusema na nina haraka sana. Ya kwanza, saa hii kuna kile wanaita one term na two term, sivyo?
Yes.
Sisi wa Kenya ni watu wamesoma. Unaweza kula one term,
Huwezi kula one time.
unaweza hata kula two term. Sisi tunasema tunataka ku-evolve, na evolve ni kitu ya kusema ya kuwa tunataka prosperity together, all Kenyans, all African nations, all African people wa prosper, kwa sababu tuko na rasilimali ya kutosha, tuko na akili ya kutosha, hakuna kitu hatuna. Even Africa has all the weather. We have winter, we have summer, we have spring, we have autumn. Tunatafuta nini mahali pengine? We have everything. So because we have everything, lazima Afrika iangalie mambo mengine tofauti, sio one term na two term.
Leo nitawaambia hao viongozi wa upinzani, leo tunachukua nao jioni, nitawaambia kama wanaendelea kuongea mambo ya two term ama one term, mi siko na wao. Watajoin Evolve, team Evolve, ili Kenya iwe na rasilimali ya kutosha, iunde kila mtu akuwe na food security, education, healthcare, social protection. Kuna wazee ambao hajiwezi, wanafaa wapewe kitu, sivyo?
Yes.
Kuna wakina mama ambao hawajiwezi, linda mama, ile bima ya watoto kuwa shuleni ipewe, na inawezekana kwa serikali ya Evolve, sivyo? Sio kwa serikali ya one term, sio kwa serikali ya two term, sivyo?
Yes.
Kenya ikievolve ndio utapata hiyo. Na sisi nataka kusema hivi, I am not in this race kwa sababu na rahisi. Kuna kazi rahisi kama kuuza ice cream, sivyo? Hiyo naweza uza, sivyo? Tuko kwa hii kazi kwa sababu ni kazi ya kujitolea, ni kazi ambayo ni risky.
Yes.
Hatuko hapa kwa sababu kuna vacancy in 2027. No. Ingekuwa tunataka vacancy tungengoja 2032. Hakuna vacancy. Kile tuko hapa tuko na vision ambayo haiwezi ngoja mtu anasema ati ako na two term. Kwani two term kuna mtu aliyesema na two term?
No.
There's one law we call buy one and get one for free. Sisi hata Wajaluo, ukioa mahali na utunze bibi vizuri, unapewa bure ya pili, sivyo?
Yes.
Sasa huyu mtu ametunza bibi ya kwanza.
Bado.
Sasa usiseme two term, kwanza tengeneza one term, sivyo?
Yes.
Hata mtoto akipewa matiti ya kwanza ananyonya vizuri mpaka mama anampatia ya pili, sivyo?
Ndio.
Sasa huyu anataka apewe ya pili kama ya kwanza imemshinda kunyonya. Sasa hakuna mambo ya two term. Ndio maana sisi tunaenda hapo, si ati kwa kuna vacancy, tunaenda kwa sababu lazima tuchukue hiyo kitu tuunde kazi ya Kenya iende mbele. Jambo ya pili nataka kusema hivi, hatujaenda Evolve haimaanishi tukichukua ofisi. Kuna mambo tumetengeneza ambayo uko juu ya meza sahii. Nimenegotiate na the world leading economist. Sahii mtu wa Kenya Ruto asikwambie haezi fanya chochote kwa sababu analipa deni. Nishaongea na global economist in New York. Wamekubali kama Ruto anaweza chukua hiyo pesa, Ruto Rambadi, hiyo pesa analipanga deni aweke kwa food security, wata cancel hiyo debt. Unanisikia? Hiyo nimesema kwa kamera, uende mwambie. Kama anataka kusaidia Wakenya anipigie simu nimweleze, sivyo? Hiyo debt a cancel, aweke kwa food security, aweke kwa healthcare, aweke kwa education. Sasa hii hiyo mambo ya kutoa capitation ya shule, akinipigia simu tutachukua hiyo pesa ya deni tulipe nao school fees, iwe primary, secondary school iwe free today. Evolve is not about tomorrow.
Yes.
Tunasema kinaitwa debt swap for development. Inasema nini? Sasa hii wakitaka kujenga hii airport ambayo ina leak. Hii airport ni aibu sana, sivyo? Achukue hiyo pesa atengeneze nango airport ili asilipe deni. Nitamsaidia vile anafanyika, kwa sababu wao watu wajui uchumi. Shida ya Kenya ni shida ya uchumi. Inahitaji mtu anaelewa uchumi, mtu ambaye anajua kutengeneza miti awe in charge of forestry. Ama nimesema uongo? Sivyo? Botany, ukitaka kutengeneza miti nenda utengeneze miti. Wao wanasema ni watu wa botany na wanakata miti bila kujua, sivyo? Kwa hivyo tunataka kutengeneza uchumi. Kuna ile tunasema debt relief. Hiyo nimenegotiate, niko nayo sahihi, wakitaka tutasaidia. Debt relief anamaanisha nini? Badala ya kulipa deni mingi ya kujenga kitu kama tuseme ile lab set ya Lamu, wa investors wakuje wajenge Lamu Port ili wasichukue deni ili wajenge Lamu Port.
Yes.
Ina relief debt. Kama haelewi nimesema hivyo. Sasa Evolve sio mambo ya kesho. Na kwa vijana tumeongea na blockchain huko US, wamekubali kesho saa 3 usiku tuko na space meeting.
Yes.
Yes.
Uingie kwa space meeting, iko kwa network ya Dholuo Dictionary. Yaani si ati ni Dholuo, lakini kuna mtu anajiita Dholuo Dictionary, yeye ndio host. Enda kwa Twitter saa 3. Watu wa Amerika wa blockchain watakuwa hapo. Watakuambia hii kazi iko, ile haiko, hii unafanya hivi na hivi, ili tuanze kusonga mbele. Na nikisema ya second last, nataka kusema hivi.
Kazi ni muhimu sana. Nataka kutoa tu historia kidogo, sababu kazi ni muhimu sana. Kuna wakati nienda kusoma Barcelona, nikaenda mahali nikapata kama kuna place inaitwa In Out Hostel. Ilikuwa iko na watu ambao wako na Down syndrome. Walikuwa wanaosha, walikuwa wanapakulia, walikuwa wanapika, walikuwa wanafanya cleaning. Hasa kile walikuwa wafanyi ni administration. Inamaanisha kila mtu, hata wale ambao wako vulnerable, kwa sababu evolve V ni vulnerable, sivyo? Pia wapate kazi. Usifiche mtoto kwa sababu uko na aibu na yeye. Huko hakuna aibu, sivyo? Hakuna aibu hata kidogo. Sasa kila mtu lazima apate kazi, kwa sababu mtu ambaye hafanyi kazi, yeye ni kukula na hatoi, huyo mtu ni dangerous sana. You cannot be consuming only but you can produce. Kazi, hata Biblia inasema usipofanya kazi usikule. Usifanya kazi kama pesa inaibiwa na serikali haleti mazingira mzuri ya kufanya kazi. Sasa Evolve inataka kuleta mazingira mazuri ya kuunda kazi ili kila mtu awe na kazi. Ya mwisho, hii ni jambo ya ajabu sana. Hii ndio ya mwisho sasa. Wajua kuna njia mingi ya kuwa kiongozi, ama namna gani?
Kabisa.
Lakini kuna njia mingi ya kuwa kiongozi, lakini viongozi wa East Africa mzima wamechagua njia ngumu sana. Yaani kama kuna 10 options, wewe umechukua ile ambayo ni ngumu sana. The hardest one, sivyo? Which is the hardest one? Kufanya kila mtu awe maskini. Hiyo ni njia ngumu sana. Kwa sababu kama kila mtu karibu na wewe ni maskini, je, uko safe kweli? Ya pili, badala kupatia vijana kazi anawaua. Abduction imefanyika hapa Kenya. Gen Z wamekufa hapa. Mimi hapa nimeshikwa mara 11 nikiingizwa kwa cell ni kutoka, kuingia na kutoka. Ni kama hii cell yao wanaonanga ni mali, watu wanaingia kama ni hoteli, unakuja unakula unatoka, unasaviwa unatoka. Sasa umechukua njia ngumu sana Mama Samia Suluhu. Huko Museveni amechukua vijana wetu, Bob Njagi, Nicholas Oyoo. The easiest way, give people freedom. Mbona unachagua njia ngumu kama hiyo? Unasikia? Sasa mimi nataka kuambia rais wa East Africa mzima na Afrika mzima, the easiest way kurule ni kupatia watu vitu. Pesa, mwananchi akiwa na pesa hautakuwa maskini. Sasa ukipatia huyu mama shilingi 10,000, jioni atakuwa ametumia imerudi kwa tax kwako. Mbona unaweka pesa? Ati pesa wanapeleka Ulaya, pesa wanapeleka wapi? Kila mtu ni maskini, ukishinda, ukicheza bunduki, ukishindwa unashikwa, ukisema kitu una disappear. Choose the easiest way to rule. Jesus chose the easiest way to rule, which was love. So our evolve is about love. It's about love with humanity. Ni mapenzi ya binadamu. Pendaneni. Mambo ya chuki na kuitana majina sisi hatuna. Sisi hatutaki kukutoa. Sisi tunataka kukomboa nchi yetu. Sisi hatutaki chuki na mtu, tunataka kukomboa nchi yetu. Mapenzi ya nchi yetu ni ngumu mno, ndio maana lazima mtu awache kiti na tuunde nchi yetu na Kenya isonge mbele. Kenya must evolve. Kenya must evolve. So when I say unite, organize, conquer, you add that. Unite, organize, conquer. Unite, organize, conquer. Unite, organize, conquer. Mungu awabariki sana. God bless you and God bless Kenya. Ati America iko na wao. Watu wengine wamesema ati UK iko nao. Walikuwa wanatembea kwa street. Mimi nimeenda inside the Trump Towers. I was inside the Trump Towers. Na niliongea na wao ndani. Wamesema hao watu vitabu zao na faili zao zilishatolewa. Sivyo? Wanangoja faili ya nani? Ya Hekima. Kwa hivyo don't be deceived. America is not backing these people calling themselves, I don't know, two term, one term. They two term, Americans don't know what two term is. Kwanza two term, TUTAAM, America hawajui kujua meaning yake. Na one term hiyo WANTAAM, Hawajui hata kuspell, sivyo? But they know how to spell Solomonic economics. Wanajua kuspell evolve. Wameniambia, "Professor, we have heard you ukiongea in the financial capital of the US, the financial capital of the world, you are a leader. And we are looking for leadership." Kwa sababu wamesema tusipokomboa Afrika, Afrika italeta shida kwao Amerika na Ulaya. Kwa hivyo usiambie, "Oh, Amerika iko na mtu." Mtu ambaye ako na Amerika aingie inside Trump Towers tuone. Mi niliingia, nitatoa hizo videos hivi karibuni. Wamesema wamesikia sauti wa Kenya wakisema wanataka serikali mbadala, wanataka uongozi mbadala. They want alternative leadership. They don't want conmanship. They are tired of grossly incompetent government and grossly corrupt government because the citizens of Americans are living here and they are suffering under this same system. So they must improve Africa and they must improve Kenya. And they have told me that they have not sided with anybody. They will look for a leader and they'll work with that leader. So usidanganywe eti watu wako na Amerika. Umeona wengine walienda huko wanatembea tu kwa street, sivyo?
Yes.
Uliona nikitembea kwa street? Nilikuwa natembea na wale ambayo wanaongoza New York City. Kwa hivyo tuko na matumaini kubwa sana na usiwe na wasiwasi, hakuna kitu tumekosa. Kama chama tuko nayo, sivyo?
Yes.
Kama pesa tuko nayo, kama ni watu tuko nayo, kama ni Mungu sisi ndio tuko na Mungu, wao hawana. Na kabila ya Kenya ni ngapi? Kabila ni ngapi? Mbili. Kabila ni ngapi? Mbili. Kabila moja ni wanaoiba na wanaoibiwa. Kabila ya pili moja ni looters and the looted. Kwa Kikuyu ni atunyo atunyani. Kwa Kikamba ni alame kuya alame kuiwa. Hakuna kabila ingine, usidanganye ati kuna Mount Kenya.